Hey, kwanza nitaka niongee hii maneno nitoke, alafu ndo nitakuja na topic ingine. Hawa wanga wanafanya loyalty test. Sijakataa mfuatilie watu mahali popote mnataka, lakini fuata mtu tu ukijua ako na mtoto wa shule ambaye amevaa uniform. I don't support sex in the bushes, but it depends unaifanya na nani. Though wherever doing sex in bush, these are people who lack wisdom. But mimi niko na swali. Saa zingine mnatafutanga mashida ambayo nyinyi wenyewe ni inakuwa ngumu kujitolea, kujitokea. Yaani unaingia kwa shida ambayo umejua sisi toka hapa. Sasa umeenda kufuata mtu na girlfriend yake msituni. Hii kitu nimeona andika Wambo. Wambo, wewe siku moja utapigwa. Siku moja utanyoroshwa. Na venye una bodyguard. Unajua nyinyi mnatengeneza pesa tu. Nyinyi haja yenu mtengeneze pesa, lakini siku moja it will turn ruthless on you. Nimeona pale kwa kituo. Mtu instead uache mtu aweke kitu ndani ndio mkuje. Wewe msa interrupt. Mwe interrupt. Mimi kufanya loyalty test sijakataa, mfuatilie venye mnataka, lakini kuna shida zingine ukiona pale kwa kadam kama kwa Dangulo ile inaeleweka, amefuata mtoto wa shule, inaeleweka 100%, inaeleweka, inaeleweka. Mtoto wa shule uruhusiwi kukula mtoto wa shule, umharibia shule hiyo, naye ukipatikana unafaa upigwe ukufe. Lakini mtu ameenda tu pale na girlfriend yake, wako na starehe, unamfuatilia nini? Msuti sio yako, Kenya sio yako, mwili ya huyu msichana sio yako, mwanaume mimi sio mwili yako. Sasa vita ikitokezea hapo upigwe, utafanya nini wewe? Utafanya nini? Unasema nani ni mbaya? We, tulieni, tulizeni ball bwana.